Bana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na video ya Zuhura Othman Kopa akiwa shopping. Moja ya video hii imezungumziwa sana katika mitandao ya kijamii hasa hasa huku Instagram. Zuhura bana, kuna maneno ambayo ameyazungumza kwenye video hii yamewapa watu ukakasi, yamewatia watu ukakasi na kizunguzungu na kubaki na maswali juu. Baada tu ya Zuhura kuonekana akiwa shopping, ameweza kununua nywele ya dola 2,000. Yani dola 2,000 ni sawa na, kama sikosei kwa haraka haraka, ni milioni 4,900,000 kama sijakosea kwa haraka haraka. Zuchu bana ameweza kununua nywele hii kwa shilingi milioni 4,900,000 ambayo ni dola za Kimarekani 2,000. Sasa maneno ambayo ameyazungumza Zuchu, anadai ya kwamba atakayelipa ni bebi wake ambaye ni Diamond Platnumz ambaye huwa anamvalia hizi nywele. Hebu tuitazame video hii hapa, tukirejea tusome maoni ya wadau mbalimbali wanasema nini.
My favorite boss.
Jamani, Twalibu kaniuzia nywele dola 2,000. Hamida yuko pale kuhesabu mambo.
Mambo haya hapa.
Lakini
This hair game need money, guys.
tunanunua, lakini tunajua zinarudi vipi hizi pesa. Anayevaliwa atailipa.
Lakini baada ya kuitazama video hiyo, wabongo na wao wamekuja kaendelea kuandika maoni yao wakizungumza la kuzungumza. Kama huyu hapa akaja akasema kwamba mmesikia, lakini maneno ya Zuchu hapo mwisho, akaweka emoji za kucheka, akaweka emoji za kunyoosha mikono. Ila huyu dada akacharuka siku hizi jamani, na nywele ni nzuri kweli kweli. Dada siku hizi amecharuka, amecharuka kinoma noma. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba yani wadada kama hawa ukiwapenda ukweli ukweli, jua tu no cheat, wapo lili na wana upendo sana. Kama wewe unataka vifua na tako, nenda ukapewe UTI. Kama wewe unataka kifua na tako, basi nenda ukapewe UTI. Unaambiwa dada kama Zuchu ukimpenda kabisa kwa dhati, unaambiwa hawezi akakuchiti. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kwa hali Diamond atazidi kuchiti tu. Kwa hali hii Diamond atazidi kuchiti tu. Flati, kwa kweli Mungu hakupi vyote. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hajafuata makalio, amekipenda kifua. Ndio hicho sasa jamani, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kwani kifua cha huyu dada nani anacho? Maana ndio ile ulimi wa mbwa kabisa. Lakini Zuchu kazuri kameanza kunenepa. Unaambiwa Zuhura ni mrembo na ameanza kunenepa. Zuchu wewe ni mrembo kweli kweli. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mbona Zuchu hana vifundo kifuani? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba analipaje wakati wewe mfanyakazi wake unamuingizia, jiongeze, anapata utamu na pesa juu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Baba Tindo atalipa, akaweka emoji za kucheka, wakati kutoa tu matumizi ya watoto wake mpaka apelekwe mahakamani. Lakini huyu hapa bebi wetu ameanza kunenepa jamani. Lakini Zuchu tunyonyo tudogo sana jamani, akaweka emoji za kucheka. Lakini hello hello hello, mmesikia Zuchu alichokisema jamani? Mwenye makasiriko mko wapi? Zuchu akizaa mtoto mmoja akanyonyesha, kifua chake kitakuwa kama cha kifua chake kitakuwa kama cha kichumbalaga. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba huyu kweli hajielewi, vitako fu, lakini manyonyo yako wapi? Umemwachia nani manyonyo? Narudia tu kwa kweli, da huyu kifua amekiacha kwa nani jamani? Mtindo gani huu Zuchu umeuanza? Nani umemwazimisha kifua chako jamani? Jamani, kwani haka vimanyonyo vimeenda wapi jamani? Mbona havionekani?
Naambiwa Zuchu bana, vimanyonyo vyako watu wanaviuliza viko wapi? Mbona hawavioni, hawakuelewi? Baby amependeza kweli kweli. Huyu demu hana kifua kabisa, maziwa yameenda wapi tena? Lakini napenda sana nywele za Zuu. Lakini Zuchu tunyonye tudogo sana hapo sawa, alipe tu make anakutumia sana. Kameiba miwani yangu hako. Zuchu ameenda ku glows na macho yangu yanaona kama wewe jamani. Lakini huyu hapa na makalio kama chapati. Oh, unaambiwa makalio ni kama chapati, wimbo ambao yeye mwenyewe ameuimba. Andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.